Kamati Kuu ya Chadema Taifa, lakini kwa sasa nina majukumu ya kufanya operation katika mikoa ya Morogoro, Dodoma pamoja na Singida. Tumefanya kazi na tunaendelea kufanya kazi. Mmeweza kusikia viongozi wa Chadema wengi walioweza kuzungumza mara hapa, wote walikuwa nazungumza, ama ninaweza kusema tulikuwa tunaifanyia massage CCM, tunaifanyia surgery, tunaifanyia operation bila guns. Simesikia? Mmeona namna ambavyo viongozi wetu wamezungumza kwa uchungu, na nyinyi pia mmezungumza kwa uchungu, kwa sababu tumeandamana pamoja kwa takriban masaa 4 kama sio 5, kuanzia kula tulikoanza maandamano mpaka tulipofika mahala hapa. Kila mmoja anajua sababu ya kwa nini tunaandamana. Kila mmoja anajua kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kuzungumza, kwa sababu ni wajibu wetu na ni haki yetu kuweza kueleza hisia zetu juu ya shida na changamoto mbalimbali ambazo CCM wameendelea kutusababishia. Ndugu zangu wa Morogoro, kwa niaba ya chama chetu, sisi kama Chadema tunatambua kwamba tunazungumza na watu wa mageuzi. Nyinyi mmeshaikataa CCM, nyinyi mmeshakubali upinzani. Kama mkoa wenu umewahi kutupa wabunge, maana yake ni jambo la wakati. Ukiacha uchaguzi ama uchafuzi wa 2020 ambako katika majimbo 11 waliengua wagombea wetu wa ubunge majimbo 6 na kata nyingi hapa Morogoro mjini waliengua magombea udiwani wetu 14 kati ya wagombea udiwani 29. Tunatambua namna ambavyo Morogoro mmeweza kuonyesha utayari wa kuungana na Watanzania katika mikoa mbalimbali, majimbo mbalimbali, kwamba mko tayari kupambana na kukataa udhalimu wa hawa manyang'au CCM, mkoloni mweusi, baada ya wazungu kuondoka. Tunahitaji kuendelea kusimama. Ondoeni hofu, hampaswi kuogopa. Msiogope maumivu, kwa sababu Waswahili wanasema ukiona kiza kimetanda mbele, ujue asubuhi imefanya nini? Imekaribia. Tunalia wote hapa machinga, tunalia hapa wote wafanya biashara, tunalia hapa wote wakulima na wafugaji, tunalia wote hapa, kila raia wa nchi hii. Hakuna ambaye hapati shida, hakuna ambaye hana matatizo kwa sababu ya CCM. Mimi ni declare interest kwamba mimi ni mfugaji. Nimesikia hapa viongozi wenzangu wakieleza juu ya migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini nataka niwahakikishieni tatizo na kansa ya wakulima na wafugaji ni Chama cha Mapinduzi. Watanzania tupendane sisi, tusichukiane kwa sababu ya kazi tunazozifanya. Tatizo la wakulima na wafugaji Kilosa, mimi tangu sijazaliwa mpaka nimezaliwa leo niko hapa, wakulima wa Kilosa, wafugaji wa Kilosa wanapigana usiku na mchana. Serikali ipo, na wajibu namba moja serikali yoyote duniani ni kuhakikisha kwamba inahakikisha wananchi wake wanaishi kwa ustawi na wanapaswa kufanya shughuli bila kuumizana. Lakini tukiendelea sisi kuchukiana baina ya Wapogoro na Wamasai, baina ya Wasukuma na Wapogoro, baina ya wafugaji na wakulima, haitaweza kutusaidia. Tupambane na huyu nyang'au CCM ili tuweze kuomboka na hili tatizo. Mko tayari?
Lake anapaswa kutuhumiwa ama kuchukiwa. Aliyefanya kosa ashughulikiwe kama mhalifu. Polisi, fanyeni kazi yenu. Polisi, mnahitaji kutokupendelea. Polisi, mnapaswa kutambua kazi yenu ni kulinda raia, kulinda raia na mali zao kwa shughuli mbalimbali ambazo sote tunazifanya. Mimi nitaendelea kuwepo Morogoro, nitakuwepo Singida, nitakuwepo Dodoma, tutaendelea kukutana kila mahali, nitazunguka majimbo yenu yote, tutafanya kazi. Endeleeni kutuamini, tupeni sapoti, kwa sababu muda wa ukombozi umefika, na hawa jamaa tutawapelekea moto mpaka kieleweke. People, weka mkono kama mimi, tuagane, nimkaribishe Tundu Antipas Lissu. Weka mkono kama mimi, ipe nguvu, ipe nguvu, angalia usimpige mwenzako kisogo, sawa? People, people. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu zungumze na watu wa Morogoro na hasa watu wa Morogoro mjini, uweze kuwapa ujumbe.